Ndio hivyo mama, yaani nikasema ngoja nije nimwangalie huku.
Nashukuru kwanza hata kwa kuja, maana siku zote naagizia, jamani, dadako yupo yupo, hata kuja kukuona, yani leo kama imekuwa bahati.
Tunajua tena mshazoea mjini, kuja huku tena vijijini.
Basi ukiona mmoja hayupo na mwenzie naye katoka. Makuzi yao toka utotoni mpaka sasa hivi ndio hivi hivi.
Na ndio maana mimi nikasema ngoja nije huku nimwangalie.
Huku hayupo. Kwa ila kama atafika sasa hivi nitamwambia kama anakuja.
Akija basi mwambie, maanake nilikuwa nataka akanitafutie kuni, kuni sina.
Ah, naye basi wewe unafanya mazoezi, eh?
Nitakuja mama.
Haya, karibu.
Haya.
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 Haya mwaya, karibu.
Haya, asante.
Haya, akija nitamwambia.
Haya.
Haya, wasalimie.
Haya, akija mimi namsalimie. Haya.
Ehe, afadhali nimekuona. Na shida na wewe. Nataka niongee na wewe. Aidha sasa hivi au baadaye. Peleka maji nyumbani uje.
Mbona kama ugomvi sasa?
Unajua ulilofanya.
Sawa, nitakuja. Jamani. Yaani ghafla ghafla tu eti njoo nyumbani na mazungumzo na wewe. Ugomvi. Mtu sijamkosea unakuja ovyo ovyo tu. Mimi nachukia kweli, yaani aonyesha hata mapenzi kila siku na
Vipi, mbona lia? Mbona lia? Nikwaje tena? Nikwaje?
Sultani kanipiga.
Kakupiga?
Ndio kanipiga.
Huyo Sultani, chukuliaje huyo Sultani? Sasa sikiliza. Umefanyaje?
Aliniita kwake sikwenda. Ndio hicho akanipigia.
Hilo tu.
Na mada yake anasema kwamba mimi natoka naye kimapenzi.
Nyamaza, sawa, nyamaza. Nisikilize. Nyamaza. Wewe sana mimi boya, nyamaza. Ngoja, naomba unipe nafasi, sawa? Unipe nafasi, sawa? Unipe nafasi leo nimuoneshe huyu mtu. Nimuoneshe kwamba sasa mimi nimechoka. Yesu haifai kidume anapiga piga wanawake, anakupiga, si ndio manake? Naomba nimuoneshe. Sawa? Naomba rudi ndani. Subiri ndani.
Usiende, achana naye, achana naye bwana, usifanye hivyo, usiende.
Nisikilize. No, no, no. Nisikilize, nisikilize. Wewe unaniona mimi boya, ingia ndani, mimi kapambana naye.
Usiende bwana, achana naye.
Nisikilize. Mimi nataka kapambana naye, nisikilize.
Mwache, usifanye hivyo bwana, achana naye.
Nisikilize. Sultani ananiona mimi boya. Sawa? Mimi ndo jumbe. Naenda kumshughulikia. Sawa? Sikakupiga. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani mamangu, ingia ndani tu. Ingia ndani, mimi kashughulika naye. Yesu ananichukulia poa, wewe muoneshe. Yesu ananichukulia mimi poa. Wewe kamuoneshe. Anampiga Amina. Tamkomesha, mimi tamuonesha. Yaani leo Sultani leo ama zake ama zangu. Yesu aifa shujaa. Shujaa wa mademu. Poa.
Zako zipi? Vipi hapo? Ah, okay.
Poa vipi wanangu? Au sio? Sultani.
Eh.
Twende mara moja.
Ah, poa.
Wewe mwanangu mimi umemfanyaje Amina?
Kwa nini?
Kumind ujue. Sawa? Na kumind. Mimi mtu Amina analia, umemfanyaje?
Sasa mbona unaingilia mahusiano yasiyokuhusu wewe?
Unasikia, usicheze na wanawake, sawa? Tabia gani hiyo? Unapigaje demu, unampigaje demu? Sawa? Na kumind kinoma yani, na kumind kinoma. Naelewa? Na kumind, sawa? Na kumind. Sawa, unasemaje sasa? Unasemaje? Unasemaje sasa? Na kumind mwanamke apigwi. Naelewa? Mapenzi hayaendi hivyo. Hata kama hivyo, yani mwanamke anakupenda wewe afu anamzingua. Mambo hayaendi hivyo, sawa?
Kwani kuhusu nini?
Mimi Glory nilikuwa nakuheshimu sana, sawa?
Eh?
Lakini sio kupiga mwanamke. Mwanamke apigwi. Mimi niko na boya.
Sasa unaingilia mahusiano yasiyokuhusu kitu.
Anahusu kitu gani? Achana na mimi. Na kumind ujue. Kwa hiyo naleta kibezi, si ndio? Naleta kibezi na kuuliza. Unafaa kidume? Na kumind kinoma. Sasa ole wako.
Sepa huko, boya wewe.
Nitakuharibu na acha ujinga.
Ndio maana una one pack wewe, unazingua wewe.
Alafu wewe ipo siku yako, ipo siku yako wewe, ipo siku yako. Maisha unapendwa kumbe huna kitu. Hujui hata kubembeleza, hujui mapenzi wewe, hujui mapenzi, pumbavu. Mwanaume gani wewe? Unapiga piga wanawake. Pumbavu sana.
Ah, mi naenda. Shaka sana hapa mtu mwenyewe atarudi.
Haya, sisi tunapika.
Haya. Maiwili.
Ah, nini simuone tu jamani, mcheze kigodoro.
Hey, hey. Yule rafiki yangu.
Rafiki yako wapi?
Hamna bwana, mkakaangu tu yule.
Na lolote.
Hamna.
Haya,
Basi akija mwambie nitakuja baadaye.
haya. Haya basi baadaye.
Haya.
Ngoja nikaimalizie.
Haya. Lakini mtu anataka kubomoka eh?
Jua hilo.
Na mvua ya juzi.
Ah, na wewe mvua yenyewe kama manyunyu tu yale.
Kubwa lakini.
Ile imependeza poa.
Sasa tuachane na haya. Yaani mimi mama ananichosha.
Shaji.
Ananichosha pia.
Anasemaje?
Eti kisa nini? Majirani wenzake wale wa mama wenzake wale. Wanamwambia eti oh, unamwachia Amina, anazurazura tu na Jumbe, anatembea na Jumbe muda wote. Kama vipi basi amuoe. Unamdekeza mtoto. Watoto hawalelewi hivyo. Si unanielewa? Eti unanichezea. Mimi nikamwambiaje mama? Yule rafiki yangu. Mimi napenda tu anavyohadisia hadithi zake nini nini. Tunatembea huku na kule, tunabadilishana mawazo basi. Kuna urafiki wa kike na kiume. Urafiki gani huo? Urafiki wa kupitiliza, mimi sitaki, unanitukanisha. Sijui nini yale maneno kibao. Urafiki gani? Urafiki wa kijinga. Ndio maana utaweza kuwa naolewa hatutolewi posa uolewi. Si umenielewa? Kwani nilikubali? Sijakubali. Nikamwambia mama, huu unyanyasaji. Tena ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia. Ni unyanyasaji. Au unasemaje mwenzangu?
Wewe ni unyanyasaji. Kwa mfano hata kile kitendo kile cha Sultani kile anakupiga, wewe ni unyanyasaji wa kijinsia kabisa. Yaani anakupiga na kutukana tukana, yani mimi sipendi uje.
Ndio. Umeona?
Maneno makali. Hiyo ni unyanyasaji.
Kisa wewe eti anasema kwamba eti unatembea na yeye alipokuwa ananipiga.
Hiyo ni unyanyasaji wa kijinsia kabisa.
Na kaniburuza jamani. Ah! Nikamwambia mama, unyanyasaji wa kijinsia. Yaani haiwezekani eti kwa sababu eti mimi ni wa kike basi nisiwe na urafiki na yeye wewe kwa sababu wewe ni wa kiume.
Kwanza mambo ya kizamani kwanza.
Kwanza nimekumbuka wewe. Hiyo tabia unaenda nayo hiyo. Wewe hiyo tabia ya kuzaliwa kina Nuru.
Kwani imekuwaje?
Nuru sio mwanamke. Yaani kama umekosa ndugu yangu mwanamke, niambie mimi nikutafutie. Bora utembee na kwanza wewe wanawake wameisha. Yule Meli mtoto wa nani wa mama nani yule ana watoto wawili, Meli na nani sijui. Meli mbona ipo vizuri? Kwa nini hata usiwe na Meli basi? Wale wadada wapo vizuri kabisa wale.
Kwa nini usichague hata moja pale kuko kuna nilio na kina Nuru?
Mimi
Wakina Nuru na mwenzake sijui Tunu Nuru yule nani mwingine naye Sifa, wote malaya wale.
na
Nuru yule anatembea na Sultani. Sasa nikwambie. Anaona atosheke anakufuata na wewe.
Amina,
Kwa nini wewe uwe na mazoea na kina Nuru?
mimi Nuru simpendi kwani. Kwani wewe umeona siku ile haya sema siku ile umeniona kule, uliona nimefanya chochote?
Wewe mwenyewe wewe nimekukuta umezubaa kabisa, tumekaa hivi. Anakugusa umekaa. Endelea. Endelea hivyo hivyo, watakuumiza. Kwa macho yangu nimewaona anatembea na Sultani. Ndio maana Sultani ananiburuza sana.
Mimi na mtu wangu nayempenda.
Yaani wewe mbona sijawahi kukuona naye?
Najua tu siku moja.
Oh.
Wewe unataka kuja kumuona?
Yaani bora ndio. Yaani kama umekosa wanawake bora uniambie mimi nikutafutie kuliko akina Nuru yule na mwenzake nani sijui na Sifa.
Ah,
Majina yenye ajabu ajabu.
achana nao wale. Mimi sina mpango nao. Mimi naonaga tu Nuru anakuja, anajikosha kosha kwangu, lakini kosa anajua mimi mambo yangu.
Yaani sasa hivi kupita naye kimbia, hata yaani usitaki akusogelee kabisa.
Kwanza niko busy na mambo yangu.
Ila ukipita uta
Unasuka huku na kwangua mba. Zina mba kweli sasa hivi.
vumbi.
Hata sio vumbi mba. Machanuo ya kuchangia.
Na kweli maana mimi kwa machanuo ya watu kila chanuo na chanuo.
Sasa leo nilikuwa nasubiri tukae tutulie kama hivi tulivyotulia. Kuna kitu nataka nikwambie mwanangu. Wala usijali, ni kitu kizuri tu. Kwanza nikuulize kitu. Hivi kwa mfano kama kuna mtu anataka kukuoa, utakubali au utakataa?
Nakubali.
Kweli?
Nakubali. Tena nitafurahi nikiolewa.
Hata mimi nafurahi mwanangu. Sasa kuna watu wametoka hapa, wamekuja kuleta barua ya posa.
Posa? Muongo.
Kwamba unataka uolewe.
Mama, utani.
Utani kweli? Nimetoka
Unaniongopea.
kwa mjomba wako kwenda kumpelekea hiyo barua. Maana mimi bila mjomba wako siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hapa tumeambiwa majibu leo na kesho wanakuja kuchukua majibu yao. Nimetoka kumpelekea hiyo barua.
Na nitaenda kwa mjomba nikahakikishe.
Kwa hiyo huniamini?
Mama, kweli?
Haya,
Kweli, kweli.
nenda kahakikishe.
Na familia gani unajua kuniposa?
Kuna familia moja. Hiyo familia kidogo ina uwezo mzuri, ina maadili ya kidini, yaani ina kila kitu ndani ya hiyo familia.
Sasa nataka nijue familia gani?
Aha, sawa. Unamfahamu mzee wanamuita mzee Magamba?
Mzee Magamba?
Huyu mzee anakaa hapa bondeni hapa, kama unataka kwenda sokoni. Kuna nyumba hapa bondeni nzuri nzuri.
Ndio. Wanamuita mzee Gamba eh?
Ehe, mzee Gamba huyo. Huyo huyo. Sasa mzee Gamba ana mtoto wake.
Jamani.
Alikuwa anasoma chuo mjini. Sasa kamaliza chuo, amepata kazi, ameajiriwa, sasa anatafuta mke. Kijiji kizima hiki amekuona mimi na wewe.
Yaani mama, sipati picha hiyo siku nitaolewa.
Kweli
Itakuwa pambe.
hata mimi nitafurahi mwanangu, lakini nitakuwa mpweke. Si unajua hapa tunaishi wawili tu.
Mama, mimi naenda kwa mjomba.
Kweli?
Sasa barua kutoka kwa mjomba, naenda kuhakikisha.
Ndio.
Kwa hiyo unajua mimi nakudanganya.
Yaani siamini.
Yaani ni kweli kabisa.
Na kweli na mimi kwa mama kweli mama, yani sijui itakuwaje, itakuwa pambe.
Mwanangu sasa hivi mimi mwenyewe nafurahi sana kwa sababu unapotoka hapa, unapokwenda kwa mumeo ukatulie.
Ndio nitatulia.
Maana wewe usije ukantia aibu.
Sikutia aibu mama.
Sio mume anapoondoka na wewe umeondoka. Anaodi mume kitanda vile vile, neti haijatolewa, shuka hazijatandikwa. Anaingia sebleni, seble mito iko kona zote, vitambaa havieleweki, sebleni pachafu. Akiingia jikoni ndo vyombo mama yangu havijaoshwa. Yaani ukifanya hayo mambo, shogangu, utarudishwa kwenu tena. Shauri yako. Yaani kama ndo una tabia ya kuzurura, unarudishwa hapa nyumbani.
Ai mama, nitaacha vyote, nitatulia.
Tena ukatulia kabisa.
Lakini nitakuja kuwa nakuja kusalimia.
Wapi?
Si hapa.
Usije bila ruksa ya mumeo. Ukishaolewa, kama unataka kwenda kwenu, unamuaga mume wako akuruhusu, na ukija unaniona mara moja unarudi kwa mumeo. Labda nikiwa naumwa utashinda jioni unarudi kwa mume wako, lakini sio kila siku.
Aha.
Kila siku sitaki.
Sawa.
Ehe, nikwambie kabisa. Yaani tena ukatulie kweli kweli.